Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Asante kwako wewe ambaye unaendelea kuwa nasi bega kwa bega ukitufuatilia kupitia YouTube channel yetu hii ya HabariKwanza. Sasa Waswahili walisema pombe haina adabu na inaweza kukufanya ukafanya kitu ambacho haukutarajia kukifanya. Sasa Rais wa zamani wa Peru Alejandro Toledo ambaye anakabiliwa na uwezekano wa kuondolewa nchini Marekani ili arudi kwao kujibu mashtaka ya rushwa aliwekwa mahabusu kwa muda mfupi baada ya kuonekana hadharani akiwa amelewa baada ya kunywa pombe katika mgahawa mmoja huko jijini California. Toledo mwenye umri wa miaka 73 alikamatwa karibu na Palo Alto na akalala mahabusu kabla ya kuachiwa huru. Msemaji wa polisi wa kaunti ya San Mateo, Rosemary Blanchard alisema Toledo anatakiwa nchini Peru akihusishwa na tuhuma za kupokea dola milioni 20 za Kimarekani kutoka kampuni ya ujenzi ya Brazil ya Odebrecht ikiwa ni sehemu ya kashfa za ufisadi dhidi ya viongozi wa juu nchini Peru. Lakini Blanchard alithibitisha kuwa Toledo ambaye aliongoza Peru kuanzia mwaka 2001 hadi 2016 hatarejeshwa kwao baada ya kukamatwa. Na waziri wa mambo ya nje ya Peru alithibitisha kuwa kukamatwa kwake hakuhusiani na mchakato unaoendelea kuhusu kurejeshwa kwao. Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, una maoni gani juu ya yaliyomkuta rais huyo wa nchini Peru wa zamani? Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivi hivi sasa ili wa kwanza kujipatia information na update mbalimbali tunazokuletea. Mimi ni Zamoyoni Mbwale, asante.